Hivi
Mm.
kuvujisha kwa mfano, kuvujisha jambo
Mm.
kuna huwa kunasaidia au kuna haribu kabisa? Yaani kwa mfano
Kwa mfano jezi ya Simba ilivuja.
safi, uko vizuri sana bwana.
Mm.
Lakini waliovujisha si walipata faida.
Faida gani?
Kwa kuna faida afu kuna hasara. Huyu aliyevujishiwa kuna hasara, aliyevujiwa anaona faida, aliyevujisha ameona faida, ndio maana akavujisha.
Mm. Nikuulize swali jepesi tu. Nyumba ikiwa inavuja ni hasara ni faida?
Si ndio?
Sasa hiyo ni nyumba bwana.
Nikasema sasa kuna ndio maana nimesema ni hasara, nimesema hivi hivi, umenielewa?
Ah, mbona sitaki maelezo? Mimi mnanipa maelezo.
We mzee.
Hapana, umenielewa mimi?
Mnanipa maelezo. Mimi nimeuliza tu nyumba ikiwa inavuja.
Umenielewa statement yangu?
Mm.
Aliyevujiwa, aliyechukuliwa, mtendwa, yeye kwake ni hasara.
Mm. Mm.
Mtendewa ambaye amepewa hiyo vujisho, yeye kwake ni faida.
Mm.
Unaingia kwenye mtihani alafu unabeba kibuti.
Umenichanganyia ehe. Kibuti ukiwa unamaanisha karatasi ya yani unaigilizia ili uigilizie.
Yaani kibuti ni vile ya majibu ile una paraphrase kile ulichokuwa umekisoma umekiparaphrase, alafu ukifika kwenye mtihani ukikiona ndo hiki hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mwanafunzi anapata faida ya jibu pale pale, unafurahi na moyo unaenda unachangamka kwa sababu unajua majibu ndo haya.
Mm. Mm.
Lakini kwa mwalimu wa kuweka mtihani ili uibie, aliweka mtihani akupime kama ulichokisoma kuanzia mwaka ulioanza darasa la kwanza mpaka la saba au la saba mpaka form 4 ulikuwa unalifuatilia. Kwa mwalimu ni hasara, kwa sababu umetumia nguvu zake mwenyewe, hujatumia zako mwenyewe. Umenielewa?
Mm. Ishatokea jina, muona mtu amemaliza darasa la saba hajui kuandika jina lake. Shuhudia. Una paste jina la mtu pale, una copy kama jina na wewe unaandika ehe Musa Juma.
Musa Juma naye ameandika Musa Juma dot.
Musa Juma, kila kitu yani mna copy. Mnakuwa mna Musa Juma hawa
Wawili.
Alafu pale mwisho Musa Juma akimaliza kuandika zake anamchorea mwalimu na kikatuni, na wewe hapo hapo unachora kikatuni.
wawili. Mm. Mm. Mm.
Unajiuliza Musa Juma, Musa Juma huu.
Kuna mwanafunzi
Musa Juma which?
Da.
mmoja alikuwa na yani mtihani, unajua walimu wakija wanaanza kutoa kuanzia alipata yani maksi za chini,
Wanaanzia chini wakati anasoma.
anasoma kwenda juu, yani kwamba fulani fulani sifuri, umeona.
Anaanzia 0 1.
Alafu kuna mwamba mmoja alikuwa akilaza sana shuleni, mtihani endelea kutolewa, endelea kutolewa, fulani fulani, ikafika 20, jamaa hajapewa. Watu kwanza kaangalia nyuma, jamaa leo kapande, ameonga, imefika 30, mwamba hajatajwa, karatasi zinaendelea kuisha.
Mtongozeni. Da.
Imefika mzee 70, ikafika ule kinara wa darasa yule mzee kapiga 90, alafu mwalimu kabaki na pepa hii, wote tukajiandaa kupiga makofi.
Da. 1.
Unajua mwamba katisha sana, ameumiza sana,
Makofi. Ameumiza 90 wewe. Da.
90.
maana ndo wa 90 ndo ule kichwa, alafu baki
First wa pili kutoka
Eh.
pepa moja kwa ule mwamba ambaye anazungushaga tu sifuri pepa. Mwalimu akainua, watoto tunamwangalia mzee.
Eh.
Alikuwa anaitwa Abdi. Tukamgeukia bwana Abdi. Jua kapiga 100, teacher nikasikia kuna huyu hapa ng'ombe hajaandika hata jina. Achana na hiyo. Hiyo ya pili sasa ilikuja kutokea. Umeingia kwenye mtihani fresh. Pap. Unajua ile mtihani unaendelea unaendelea. So unajua uzuri wa chumba cha mtihani bwana, mnakaa kwa nani? Kwa alfabeti,
namba.
Alphabet.
kwa yani kama unaitwa Regina anaanza,
Mi ara mpaka ifike
Huu ni mwisho.
yes, anaanza A pale, labda kuna Abdalla, tuseme nani?
ara.
Abduli, Ali, Amina, yes.
Ali, zile AA ndo zinafuatana. Anakuja B pale, Bakari, sijui nani, Belinda.
Bertha, das.
Yes. Sasa ikatokea bwana kwenye pepa hivyo hivyo, mshikaji amekaa kwenye mtihani pale safi. Alikuwa anazungumzia Regina masuala ya kuigilizia haya. Kuna wale tunataga mwamba wale ma legend, wana akili zao wale, wapo tu hao magenius.
Majinias wale.
Jamaa ameingia pale kwenye mtihani pa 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 pa, kapiga kapiga kidogo, kidole juu.
Das.
Nini? Naomba karatasi. Yaani wewe hujapiga hata swali la kwanza, ameagiza karatasi nyingine.
Mwamba ameagiza karatasi.
Mshikaji kweli akamaliza mtihani akatoka. Sasa wakati anaondoka, ile karatasi alikuwa anafanya sabu zile njia, akawa ameiacha. Ile karatasi ikaanguka kwa mwamba ambaye yeye amnazo. Yaani unajua nikizungumzia mnazo, akaiokota. Unajua swali si unaona wakati mtu analisolve, jamaa akaanza kupesti kila kitu kupitia yule mwamba mwenye akili zake, akakopi yani kupitia karatasi njia zote. Of course kilichokuja kutokea, yule bwana akapata zaidi kuliko yule ambaye anaongoza.
Unajua hii aliyekopi majibu.
Aliyepesti yule. Aliyekopi na kupesti pale.
Hii inatokana na mara nyingi ambao wana akili wanakuwa na maandiko mizuri. Sijajua lakini sio kwa ubaya. Max za mwandiko na nini, yule bwana akapata 79, alafu yule ambaye alikuwa anaigiwa yeye alipata 60. Baada ya matokeo yale sasa, wewe si uliandika tu njia lakini ukuwa unajua jibu linapatikana vipi. Shule ikamteua akawakilishe kwenye mashindano ya wanafunzi.
Yeah. Wewe bwana.
Nini sasa? Si umeongoza? Unajua kilichotokea? Jamaa aliacha shule.
Unatoboa boti unategemea nini? Ili tuzame wote au?
Unazamaje kwa mfano?
Regina, toboa boti.
Unaanzaje kuzama?
Afu mtoboaji huwezi kumuona.
Mtoboaji anatoboa kwa siri sana.
Kwa siri sana.
Mbali.
Unabebwa afu unachana mbeleko.
Unashangaa mbona tunazama?
Anguko lake.
Ushaikuangukia kisogo?
Mbona angukie kisogo? Unasikia tu ti.
Au umewahi kuanguka mbele ya umati afu akaanza kukupa pole, jamani pole.
Inapandisha hasira ile.
Una kasura fulani, machozi yanalengalenga alafu unataka kulia hivi, unataka kucheka.
Unacheka. Unalia, unacheka.
Pole. Jamani ameanguka vibaya.
Sema ukutakiwa kukimbia, unajua.
Pole.